Tumesikia kuwa ya kwamba maisha ya Rigathi Gachagua imo hatarini, na ni ukweli kuwa ya kwamba Rigathi Gachagua anasema maisha yake iko hatarini. Mimi nataka kumwambia rais, wewe rais, umesema kuwa ya kwamba watu waache kuongea maneno ya ukabila, na which it is good watu waache kuongea maneno ya ukabila, lakini rais, nataka kukuuliza, wakati watu wako wanaongea wakisema ati hata tukipiga kura aje watakuweka kama rais, wewe rais, kwa nini hamchukui summons mkaita akina Farouk Kibet, mkaikina akina huyu akina Mandago katika NCIC mkawauliza maswali? Mimi nataka kuuliza Rigathi Gachagua aliposema kuwa ya kwamba election ya 2027 ikuwe free and fair, lakini alisema kuwa ya kwamba itakuwa kama Christmas party 2027 if election itaibiwa. Rais, mbona unaona Rigathi Gachagua peke yake? Mbona umuoni nani akina Cherargei wakisema tupende tusipende William Ruto atakuwa rais? Mbona uoni hiyo? Mimi nataka kuuliza tena rais, wakati Rigathi Gachagua alienda kwa kanisa kule Nyahururu akawelkamiwa na father. Rais, tunauliza na tuko na maswali. Father alipatikana ameuawa, ako kando ya barabara. Rais, tunakuuliza huyu father ni nini ilimuua? Sababu rais, usitishie tu akina Rigathi Gachagua, utishie akina George Natembeya. Mbona wewe hautaki kusimama na ukweli? Wewe pia kataza watu wako kuweza kuleta violence, sababu mtu mkubwa MP anasimama anasema ati hata sisi wa Kenya tuamke tupige kura, tupende tusipende, lazima Ruto atakuwa president. Mbona wakatazi? Wewe ukikuja kusema ati wale watu kwanza, huyu rais tumemuona akisimama juu ya magari akisema hao watu ni wa kabila, amaanishi Rigathi Gachagua, anamaanisha watu wa Mount Kenya wote ni wa kabila. Rais, tunajua taktiki yako my friend, na sisi tutakwambia ukweli. Wewe wacha kuita watu makabila. Rais, pia wewe uza ajenda yako. Sisi kama Wakenya tunakuangalia kama rais, na kama una ajenda, kazi yako kusimama juu ya gari na kulecture watu ati wale watu ni wa kabila. Watu wa gani ni wa kabila? Saa hii tunasikia mbunge wa Nyahururu anasema maisha yake imo hatarini. Kwa nini rais utishie watu na ukiwatishia ati maisha yao watembee wakiogopa ati kwa sababu ya kuuawa? Rais, wewe kama unajua utashinda hii kura clean, mimi nakuuliza, si ungoje 2027 ifike uuze sera yako. Sisi watu wa Riggy G, George Natembeya, tuuze sera zetu, tuone mahali Wakenya watanunua. Wacha kutishia Wakenya. Atukikataa Rais William Ruto anakuletea impeachment ama akusafirishe mbinguni. Sasa wewe unataka kusafirisha kila mtu, utasafu nani rais ukisafirisha kila mtu? Tunajua uko na nguvu, uko na uwezo ya kusafirisha 8 million Kenyans mbinguni, lakini kwa saa hii rais, focus yako ni delivery ya hii nchi. Kama umeshindwa kazi, wewe piga PR zako vile umeenda kule Mukuru kwa Njenga, ukasanya vijana wote ukawapea vifunguo. Ati sasa wamebeba kifunguo kubwa, unakuta mtu amebeba kifunguo kubwa, unafikiria anaingia kwa nyumba. Ilikuwa PR ya Ruto, anatuwekea wimbo hapa ati kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Na hiyo ni PR ya Rais Ruto. Hakuna mtu wa kijiji hata mmoja amepewa nyumba. Mimi nimeenda huko nikapata mtu wa V8 anaingia na parking lot imejaa magari. Kuna mtu wa kijiji ako na V8, ako na Range Rover. Bwana Rais, wacha kutubeba watu wajinga bwana. Na mimi nataka kuambia kina Farouk Kibet, wacheni kutishia watu.
mkisema eti lazima William Ruto akuwe rais, ati hata kama tunapiga kura. Hata nyinyi ndio mnaongea hiyo maneno, na ndio naona Rigathi Gachagua pia yeye anasema 2027 itakuwa kama Christmas party, sababu nyinyi pia nyinyi ulimi yenu ni mbaya. Nyinyi mkisimama muuze ajenda ya rais na msitulazimishie Ruto, sisi hatutakuwa na shida na nyinyi, hata Rigathi Gachagua hatakuwa na shida na nyinyi. Lakini nyinyi mnataka kuuzia watu uoga ati sababu muko kwa serikali, muko na vitengo za polisi ati ili watu wawaogope, ati Rigathi Gachagua akiwaona anyamaze, George Natembeya akiwaona anyamaze. Rais, wacha nikuambie, ukienda hiyo eneo ati wewe ukipingwa, ati wewe unaleta impeachment kutoa mtu kwa kazi, ama uwaekee maaskari squad yote. Tuliona kwa nini watu saa hii kule Karatina wanaandamana, Nyeri wanaandamana, wanaandamana sababu Rigathi Gachagua maisha yake imo hatarini. Na rais, wacha nikuambie, Rigathi Gachagua ako na ufuasi mkubwa. Ukijaribu kwenda atunaenda kushika Rigathi Gachagua ama unahatarisha maisha yake. Sisi kama wananchi, sisi hatutaki vita. We don't need a war. We need peace in our country. If you have failed to do your work, please wait until 2027 you go home peacefully. Sisi tunajua saa hii hatutaki vita saa hii ati Mkikuyu amekosana na Mkalenjin. Hatutaki. Saa hii Wakalenjin wameoa Wakikuyu, Wakikuyu wameoa Wakalenjin. Sisi Waluya tumeoa Wakikuyu, nini tumeoa Wakalenjin. Wewe unataka kuenda ushike Rigathi Gachagua ndio uweke beef ya Wakikuyu na Wakalenjin. Rais, sisi hiyo kitu hatutaki. Hatutaki. Kama mimi girlfriend yangu ni Mkalenjin, sawa, niko na girlfriend wawili, mwingine ni Mkikuyu. Sasa wewe rais unataka uende ushike Rigathi Gachagua, eh? Alafu huyu mwenye niko naye rais, sisi hatutaki hiyo kitu. Hiyo njia unaenda ati ya kushika Rigathi Gachagua kuhatarisha maisha wale watu ambao wanakupinga, rais, wachana nayo, itakukosesha usingizi bure. Na sisi tunakwambia tu tunakuheshimu kama rais wa nchi, lakini si hatutuuzie uoga. Wacha kutuuzia uoga. Hii Kenya saa hii mahali tumefikia, wewe tumekuambia ni one term na uongezi. Wacha vile Faruku anakuja kutupigia kelele ati wakituambia ati hata tupige kura watakuweka kama rais, labda watakuwekea rais ukiwa, labda Yesu Kristo atakuchukua aenda akuweke upresident huko mbinguni. Lakini hapa sisi tutafuata katiba, tutapiga kura yetu, na mwenye atatangazwa kama rais, huyo ndio rais. Bora hutakuwa wewe. Hiyo nayo nakwambia rais for free. Wacha kutishia Rigathi Gachagua maisha yake, wacha kutishia mbunge wa Nyahururu maisha yake. Kwa nini watu watembee wasifanye? Mbunge wa Nyahururu hata atembee siku hizi wa Naivasha, mbunge wa Naivasha siku hizi atembee akifanyia watu kazi, sababu anajua maisha yake hatarini. Rais, wacha hiyo. Mbunge wa Nyahururu inafaa asimame na afanyie watu wake kazi bila uoga, sababu wewe hukumchagua. Rigathi Gachagua alikusaidia ukakuwa rais. Asante ya punda ni mateke. Saa ya kilonji chama yake pia wewe unataka kumletea shida. George Natembeya akiambia watu wa Western wakuje pamoja, unambandikia kesi. Ah, rais bwana. Rais, wacha kutuuzia uoga. Sisi tunakuheshimu kama rais, lakini wacha kutuuzia. Sisi tunataka kuhakikisha 2027 William Ruto ni one term, na ule bishop wa Nyahururu aliweza kuuawa akatupwa kando ya barabara. Rais, tunataka kujua ni nani huyo alifanya hiyo kitendo, sababu alimkaribisha tu Riggy G, Riggy G aka address, lakini mbona after wiki mawili matatu anapatikana amekufa? Tuko na maswali rais. Kama unaua, kama sasa mabishop wanauawa, mtu kama mimi mwenye sinanga ka security, kijana wa bodaboda, si utanipuliza tu na nipotee. Ah, rais, waacha hizo bwana.
Mimi nataka kuambia Wakenya saa hii wametishia Rigathi, na nataka kuambia watu wa Mount Kenya, mshikilie mtoto wenyu Rigathi Gachagua, msimwachilie. Akimalizwa nyinyi ushauri yenyu. Na sisi watu wa Western tunashikilia George Natembeya. Watu wa Rift Valley wanashikia Rais William Samoei Ruto. Watu wa Kamba wanashikia Kalonzo Musyoka, wa Kisii Fred Matiang'i. Sasa mimi nataka kuambia rais, wewe jipange, tukushinde 2027. Asanteni sana.